Pamoja na kwamba tunatumia fursa hii kuchimba, lakini mazingira lazima yaendelee kutunzwa na lazima yaendelee kuhifadhiwa. Na katika ziara yetu tunashukuru tumeona kwamba sehemu kubwa ya yale masharti ya vyeti vya mazingira yanafuatwa karibu na kampuni zote tulizozitembelea. Hilo linatia moyo, lakini bado kuna maeneo machache ambayo tungependa waendelee kuyafanyia kazi kubwa. Mojawapo ni kuleta mpango wa ufungaji wa migodi, tunaita mine closure au mine rehabilitation plan. Hili ni takwa la kisheria ambalo linapaswa kuzingatiwa na lipo katika masharti ya vyeti vya mazingira. Tungependa tupate hiyo mine rehabilitation plan kwa maana ya mpango wa ufungaji wa migodi kwa wote ambao wanaendesha migodi Tanzania, na hasa kwenye hii migodi ya makaa ya mawe, kwa sababu ndio migodi ambayo huwa inachukua eneo kubwa na vile vile huwa inatumia vifaa vingi vikubwa na mashimo yake ni makubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukapata hiyo ili tuweze kujua kwamba baada ya kuchimba na baada ya machimbo haya kuisha au maeneo yale ambayo makaa yamekwisha chimbwa, maeneo yake yanarejeshwa vipi katika hali ambayo ilikuwepo awali. Wakati huo huo tukiamini kwamba hii ardhi ambayo sasa imetumika katika kuchimba makaa ya mawe, lakini kwa upande wa vizazi vijavyo tunaamini wataitumia kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchumi na kijamii, ikiwa ni pamoja na kuendeleza kilimo na mambo mengine ambayo vizazi vyetu vitapaswa kuendelea kufaidika na rasilimali ardhi ambayo na sisi tumeachiwa.